Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya, ndugu mtazamaji wa Alute Media, ikiwa ni siku nyingine tena, siku tulivu, tunakutana tena katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Dira ya Mnyonge. Kipindi cha Dira ya Mnyonge ni kipindi ambacho kinaelezea jamii, historia na mambo mbalimbali waliokumbana nayo kuanzia mwanzo wa safari ya maisha mpaka hivi leo. Je, unataka kujua leo nipo na nani katika kipindi hichi pendwa? Ndugu mtazamaji, kaa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi ili kujua mambo mbalimbali. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokujuza mwanzo, leo nipo na mgeni wangu hapa, atajitambulisha then atasema kwa nini amekuja katika Dira ya Mnyonge. Ndugu yangu, karibu sana katika Dira ya Mnyonge. Mtazamaji wangu anataka kujua ni kitu gani, anataka ujitambulishe then ueleze ni kitu gani ambacho kimekufanya uje leo katika Dira ya Mnyonge.
Naam, kwa majina naitwa Abduli Seleman Uzengo, ni mwanafunzi wa Muslim University Morogoro. Niko hapa ni kwa ajili ya kutoa uelewa kwa watu kutokana na matukio yanayotokea ambayo yanaweza yakawaletea wao hasara katika maisha yao. Hilo tukio lilinikuta pia, nataka niwaelekeze watu pia nao wawe na uelewa juu ya hilo tukio.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia ni Abduli anataka kutuelezea ili tupate uelewa kuhusu jambo ambalo yeye amepitia. Tafadhali endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi cha Abduli. Nataka uanzie kitu gani ni changamoto ama ni kitu ambacho ulichopitia wewe kwa upande wako, yani uelezee mtazamaji wangu anakusikiliza.
Sasa mimi nilipitia changamoto ya utapeli. Yaani nilikutana na matapeli, na katika hii dunia yetu sasa hivi utapeli umeenea sana. Kwa hiyo ilinikuta mimi binafsi. Sasa ningependa pia watu wawe na uelewa juu ya hilo jambo. Nakumbuka siku moja nilikuwepo natoka mizunguko yangu. Nikapitia sehemu moja nikanunua vitu, nilikuwa nipita barabarani, nikanunua karanga, zile karanga za kukaanga zile. Nikatia mfukoni, nikawa mwenyewe natafuna, tunaendelea na safari yangu. Nikiwa njiani nakaribia na maeneo ya nyumbani, nikakutana na mtu. Yeye alikuja akidai kwamba ana shida. Alikuwa anatoka mbele yangu, tukakutana, akanisimamisha, akawa ananiuliza kuhusiana na mtu fulani. Yule mtu kidogo jina lake lilikuwa sijalikariri, ila yeye akaniuliza, bwana, unamjua mtu fulani? Nikamwambia huyo mtu kwa kweli mimi simfahamu, kwa maana mimi mwenyewe maeneo haya napita pita, ila sio mwenyeji sana, ila napita pita sana.
Na muda huo ulikuwa ni usiku, mchana ama asubuhi?
Ilikuwa ni majira ya usiku, mida ya saa 2 mapema sana, sio muda mrefu sana, ni usiku saa 2 kama naenda saa 3. Sasa yule bwana wakati tunaendelea na yale maongezi pale, yani alikuwa ana kama vile anataka mimi nimjue, lakini nilivyomwambia simjui, nyuma yetu, yani tulivyosimama nyuma yangu kulikuwa kuna mtu mwingine tena anakuja katika ile ile njia. Yule bwana alivyokaribia pale tulipo sisi, yule ambaye alinisimamisha mimi ilibidi amsimamishe pia yule mtu mwingine. Akamsimamisha pia, akamuuliza swali lile lile ambayo alifanyaje? Aliniuliza mimi kuhusiana na huyo mtu. Akamuuliza, bwana, unamfahamu mtu fulani? Yule bwana na yeye akatulia kwa muda, kisha akasema hapana, amfahamu.
Na huyo mtu aliyokuwa nyuma yako alikuwa amuuliza swali kama ulizoulizwa wewe, unamfahamu ama nawe hukumfahamu?
Hapana, sikuwa namfahamu mtu yote kati ya yule wale wote wawili, sikuwa nafahamu. Kwa hiyo baada ya pale yule bwana akasemaje? Akasema kwa kuwa nyinyi hamumfahamu huyo mtu na mimi hapa ni mgeni, hivyo basi mlionyesha namna ya kutaka kunisaidia, kwa sababu niliwasimamisha nikawauliza nami mkanijibu, lakini hamkunisaidia ni kufanyaje kumfahamu huyo mtu. Lakini mimi binafsi yangu nimeridhika na hicho kitendo chenu cha utu, basi na mimi ningependa nifanyeje, niwasaidie. Tukamuuliza, sasa unatusaidia nini? Akasema huyo mtu nilikuwa namtafuta ni mganga wa kienyeji, lakini mimi na huyo mtu tuna shughuli tunafanyaje, tunaifanya.
Na wewe ulivyosikia huyo mtu uliokuwa unamtafuta ni mganga kienyeji, ulilipokeaje? Na ulivyosikia anataka kukusaidia kwa upande wako wewe ulilipokeaje, kuachana na yule mwenzako?
Mimi sikulichukulia userious hilo swala, kwa sababu yani alikuwa linanishughulisha sana, ila kutokana yeye amejitambulisha, Yaani nilimsikiliza nikaona nifanyeje? Nimsikilize. Yaani kwa sababu alisema anataka kutusaidia pia. Nikataka nisikie ni jambo gani anataka kutusaidia yeye kama mganga. Sasa kashajitambulisha kwamba ni mganga kienyeji. Sawa, tukamwambia basi sawa tusaidie. Yule bwana moja kwa moja akaanza kutuelezea sisi, akatuambieje, nyinyi nikiwatazama mnaonekana kama mna matatizo. Yani yeye binafsi alituambia sisi, yani nyinyi ninavyowaona mna matatizo. Aswaswa wewe huyu mwenzako. Yani alimuonyesha yule mwenzangu, akamwambia aswaswa huyu mwenzako. Yule mwenzangu ambaye tulikuwepo wote pale, ambaye tulisimamishwa wote, akasema kweli unachokisema kipo sahihi. Yani nina matatizo. Hapa ninapo, yani hapa nilipo kuna sehemu nimetoka. Kuna matatizo ya kipesa ya bosi ndo nilikuwa nafuatilia, yani ninavyokuambia kweli nina matatizo.
Na wewe mwenzako alivyosema ana matatizo, na wewe kwa upande wako ulikuwa una matatizo kweli ama tu yani aliongea tu kwa sababu hivyo?
Katika dunia hakuna mtu ambaye anakosa matatizo. Kila mtu ana matatizo. Sasa inategemea hilo tatizo mtu amelitaja kweli unalo. Na mimi nilikuwa na matatizo yangu, lakini kwa kuwa yule amethibitisha kweli ana matatizo, na mimi nikaamini pia nayo ya kwangu, nikaona kwamba huenda sasa hapa kweli itapatikana nini? Solution. Basi sawa, ilibidi sasa na mimi ni kutokana yule bwana alivyolipokea ile swala, na mimi kidogo sasa ikanipa ule utayari wa kuendelea kufanyaje, kutaka kumsikiliza yule bwana. Sawa, yule bwana alichokisema akasema hivi, hapa tulipo kwa sababu ni njiani, haitopendeza, tutafute sehemu tufanyeje, tukae, kisha tulimalize ile swala, kila mtu afanyeje, aondoke zake. Sawa, tukakubaliana hivyo. Ilikuwepo Morogoro mjini, hapo katikati sehemu fulani kule roundabout ya Sua. Ni roundabout ya Sua pale. Roundabout ya Sua kama unakuja Sabasaba huku. Hapa juu kidogo kuna gorofa fulani hivi wanatengeneza tengeneza mikate, wanapaita Antique Oven. Pale pale tena kuna benki. Katika lile jengo kuna njia imekatiza inaelekea Masika. Katika ile ile njia ndo mitaa ile ile karibu na kule njia ile ya kuelekea Masika ndo tulipokuwa tumefanyaje? Tumekaa upande ule.
Na mlivyoondoka hapo ulikuwa ni umbali wa kutoka mita ngapi kutoka nyumbani kwenda hiyo sehemu ambayo mmeenda, na ilikuwa ni usiku?
Sio mbali sana, ni pale pale mjini, na kutoka nyumbani kwetu hadi hapo tulipokuwa ni umbali wa mita 2, yani kilomita unaweza kusema kilomita 2 zinaweza kafika au moja, yani 2 au 1, umbali uliokuwepo kutoka nyumbani hadi hilo eneo ndio umbali uliokuwepo. Tukafika pale tukaa tumetafuta sehemu kidogo nzuri iliyotulia, tukaa tumekaa. Yule bwana alikuwa, nakumbuka alikaa katikati, huyo anaida yeye ni mganga, alikaa kati, mimi nilikaa kulia, yeye mwenzangu alikaa kushoto. Sasa yule bwana akaingiza mikono yake mfukoni akatoa vikaratasi viwili. Alitoa karatasi moja, ile karatasi moja akalichana. Alivyolichana akamgea kipande kila mmoja wetu. Mwenzangu akamgea kipande na mimi kipande. Alichokisema akasema, hivi vikaratasi ndio itakuwa mwanzo wa kuanza kufanyaje? Kuanza kuthibitisha kwamba kweli nyinyi mnafanyaje? Mna matatizo. Kila mmoja atachukua kipande hichi, atakitafuna. Atakikunja vizuri, atakitafuna. Ukishakitafuna utakitoa. Ukikitoa kama kitakuwa na nywele hicho karatasi, basi hapo ndo matatizo yako yatafanyaje? Yatathibitika. Yaani sawa sawa na dokta amefanya kipimo, sasa yale ni matokeo.
Na Abduli, wewe ninavyokuona upo kama shehe hivi, na jinsi ulivyoambiwa na imani yako, hujafikiria chochote
Kwa kweli tukio alikutokea hivi karibuni, ni muda sana. Miaka
kabla hujakuwa shehe muda huu?
nilikuwepo nafanya ibada, lakini unajua hivi nilivyo bado mdogo pia. Yaani nilikuwa katika umri mdogo. Nakumbuka karibu nilikuwa na miaka 19 hivi au 20. Yaani bado sikuwa ile hata imani ya kidini na nini. Yaani
Basi sawa Abduli, tuanze na hapo ulipotafuna vikaratasi, ilikuwaje?
baada ya kutafuna vile vikaratasi akatoa yule mwenzangu, yule bwana kweli tukathibitisha kweli kilikuwa kina hizo nywele. Lakini cha kwangu mimi hakikuwa na tatizo. Yaani kilikuwa safi. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nikaridhika. Yule bwana alichomwambia, akamwambia yule mwenzangu, akamwambia kwa kuwa wewe matatizo unayo, Na umesema tatizo lako kubwa ni la kipesa kama ulivyosema mwanzo. Sasa basi mimi nitakusaidia wewe kufanyeje kupata pesa. Hizo pesa ambazo una tabu nazo mimi nitafanyeje? Nitakusaidia kuzipata. Lakini na wewe pia, akawa ananiambia mimi, na wewe pia ningependa pia hichi anachokipata mwenzio na wewe ufanyeje? Ukipate. Sawa. Kwa kuwa ni pesa. Na hakuna mtu asitaka pesa, si ndio?
Naelewa.
Na katika umri ule tena nikasema hii ndio itakuwa fursa. Sawa, nikasema sawa, hamna shida.
Hapo Abdul, imani ya uganga imekuingia.
Hakika tukawa tumekubaliana sasa masharti ya ambayo ili mtu sasa uipate hiyo pesa, vile vikaratasi ambavyo tulifanyeje, tulivitema, itabidi sasa tukavifukie. Kwenda kuvifukia wapi? Ni katika ile roundabout ya SUA.
Yaani pale katikati ya roundabout pale. Endelea Abdul.
Ndio hiyo karatasi ikafanyeje, kikafukiwe. Binafsi ilikuwa ni swala gumu sana katika akili yangu, yaani kutoka pale na muda ule kwenda pale ile eneo kwenda kufikia karatasi ilikuwa ni ngumu sana katika akili yangu. Nikaa yani najiuliza kweli nitaweza kufanya hilo jambo? Kipindi naendelea mimi mwenyewe kujishauri, yule bwana akawa anaendelea kufanyaje, kutoa maelezo namna ya kwenda katika ile eneo. Akaanza kutoa masharti. Miongoni mwa masharti alisema kwamba haitakiwi wakati unaenda kufikia kile karatasi uwe na kitu ambacho kina chuma ndani yake au cha chuma. Kwa hiyo kama kuna kitu cha chuma chochote inabidi ukiache. Ukishakiacha wewe utaenda. Lakini pia kitu kingine ambacho hutakiwi kwenda nacho pale, haitakiwi kwenda ukiwa umevaa viatu. Yaani unatakiwa uende peku. Na baada ya kufikia sharti lingine, ukishageuka, yani wakati wa kurudi haitakiwi kugeuka tena wapi? Nyuma. Kwa hiyo safari itabidi uongoze kurudi pale tulipo.
Kwa upande wako Abdul, katika hayo masharti yote matatu, I think kama sio manne, wewe ulipokeaje swala hili la ukisema unataka pesa? Yaani kwa upande wako wewe.
Kwa upande wangu lilikuwa gumu. Yaani mwanzo lilikuwa gumu. Yaani binafsi nilipokea kiugumu sana. Lakini sasa yule mwenzangu yeye alionekana ana shida sana. Kwake yeye alilipokea kiwepesi sana. Kwa mwitikio wake, yani alipokea kiwepesi. Akasema mimi basi. Mwenzangu yeye akaanza kufuata zile taratibu. Akatoa mfukoni kwake alikuwepo na wallet. Akaitoa ile wallet, akahesabu kulikuwa kuna pesa pia. Akamwambia bwana, hizi pesa naziacha hapa. Na funguo zangu naziacha hapa. Na vitu vyangu. Alikuwa na mkanda pia, ilibidi auvue, akauacha. Na viatu pia akafanyeje? Akavua. Akasema hii pesa na ihesabu, akahesabu ilikuwa inafika karibu 40,000 ile pesa ilikuwa kwenye wallet. Akasema bwana, akatushuhudisha sisi wote wawili. Akasema bwana, unaona na wewe unaona, imetimia. Mimi naenda nitafanyaje, nitarudi. Vitu vyangu naviacha hapa. Kweli yule bwana akaviacha pale vitu, akaondoka na kile karatasi.
Yaani ilikuwa ni mtu anaenda kizamzamu ama mliambiwa mnaenda wote?
Anaenda mmoja, yani mmoja anaenda anafanya hilo zoezi, na ukishageuka yule bwana mganga akasema, yani ukishafikia hicho karatasi, ukigeuka tu nyuma chini utakuta mfuko ambao una hizo pesa ndani yake. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuokota huo mfuko alafu kurudi. Usifungue, usigeuke nyuma, we rudi hadi hapa.
Abdul, ulivyosikia hilo swala la kuokota pesa, kwa wewe kwa upande wako hujataka kuwa wa kwanza, labda ni limradi zile pesa uziokote?
Mwanzo nilipokea kiugumu hilo swala, lakini nilivyoona kwamba ukishafikia tu unageuka unakuta pesa, kidogo nikapata hamasa. Nikahisi ni jambo jepesi tofauti, yani nikaona ni aibu ya muda mfupi kama nitaenda tu peku pale nitafikia na nini, kisha nikishageuka nakuta tu pesa narudi. Nikaona ni jambo ambalo halitonisumbua, pia nilikuwa ni usiku.
Sawa Abdul, tuendelee.
Nikahamasika binafsi kulifanya ile swala, lakini mwenzangu tayari alikuwa ashafanyaje, alishaanza. Sawa, mwenzangu yule akaenda. Alipofika kule akaondoka, yani sasa sisi tukawa tumebaki wawili pale. Akawa ananiuliza yule bwana, Ambaye alisema ni mganga. Akaniuliza, bwana, sasa wewe akitoka yule itabidi ndo wewe uende. Yani akirudi, yani akifika tu hapa, yani wewe unainuka unaondoka. Yani hakuna kusubiri. Yani akifika tu wewe unafanyaje? Unaenda. Sasa anza nawe kujiandaa. Kweli nilivyojisearch mfukoni na mimi nilikuwepo tu na funguo. Lakini mimi funguo yangu haikuwa na ile kishikizo, yani ilikuwa tu funguo tu yenyewe. Nikamwambia bwana, mimi nina funguo, sijatembea na simu muda huo. Sina chochote. Yani hapa nilivyokuwa tu na hizi, nikamtolea na zile karanga. Akaniambia hauna chochote hata simu, maana simu huwa ina vile vyuma vyuma ndani vibati bati. Akasema hiyo simu kama unayo pia fanyeje, itabidi ufanyeje uache. Yani hapa utoke ukiwa yani una vitu vya nani tu, ngozi labda hivi na pamba, yani hautakiwi kuwa na kitu cha chuma. Nikamwambia kwa kweli sina chuma, ndio hichi nilichokuwa nacho ni kifunguo kimoja tu ndio nilichokuwa nacho. Kidogo nikamwona yule bwana akawa ametulia kidogo, akafikiria kwa muda kidogo, akasema basi sawa, vua tu viatu. Kweli kitu ambacho pale nilikiacha cha thamani kilikuwa ni viatu, ndo ninachokumbuka. Nikamwambia sawa, mimi nitaacha viatu. Akamwambia sasa vipi kuhusu funguo? Nikampa na funguo. Lakini kitu ambacho kilitokea pale ambacho sikukitilia umakini, yule bwana alikataa ile funguo. Akasema hii funguo haina kishikizo, naweza mimi nikafanyaje? Nikaipoteza. Wewe baki nayo funguo. Funguo yako fanyaje? Baki nayo. Ila hivi vitu vingine fanyaje? Viache. Nikamwachia zile karanga, zilikuwa mbili, pakiti mbili nikamwachia. Nilivyomwachia yule bwana sasa akawa anarudi, ambaye alifanyaje? Alienda. Kweli wakati anarudi nilivyomwangalia alikuwa ameshika mfuko, alikuwa ameukumbatia hivi. Akaniambia sasa huyu bwana akifika tu hapa, yani unainuka, hautosubiri, unainuka unaenda. Mkisharudi wote sasa ndo tutafanyeje? Tutaagana hapa, kila mtu atafanyeje? Ataondoka na njia yake. Kama mtashukuru, lakini mimi binafsi nimetoa kama shukrani yangu kwa nyinyi kutaka kufanyeje, kunisaidia nilipowasimamisha. Mimi natoa kama shukrani kwenu nyinyi. Sawa, yule mwenzangu alipofika tu mimi nikainuka na mimi nikafanyeje? Nikaanza safari kuelekea pale roundabout. Nilipofika pale kweli nikafukua kidogo tu, nikachukua kile karatasi changu nikakifukia. Nilivyokifukia nageuka nyuma sikuona kitu. Nikaanza kujiuliza maswali kabla ya kuondoka pale. Nikasema sasa shida hapa imekuwaje? Au kisa hii funguo iliyokuwa mfukoni kwangu. Akili kidogo haikukaa sawa, nilikuwa na maswali binafsi yangu. Basi nikaanza kuondoka taratibu, kurudi nikiwaza, nikarudi. Lakini nilipofika eneo pale la tukio ambalo niliwacha, sikumkuta mtu.
Wote wawili walikuwa wameondoka na yule mwenzako ambaye alikuwa kashika fuko la pesa.
Wote sikumkuta. Sikukuta viatu vyangu, sikukuta chochote. Yaani kulikuwa kweupe kama tulivyopakuta ndo nilivyopakuta tena vile vile.
Na reaction yako ya kukuta kutokuwepo kwa wale mabwana ilikuwaje Abduli?
Kwa kweli nilifadhaika sana. Nilifadhaika kwa sababu nilipoenda kule nilijiaminisha, lakini pia nimerudi sijapata kitu, lakini pia viatu vyangu sina. Yaani itabidi safari nianze nikiwa pekupeku kurejea nyumbani. Yaani nilifedheka binafsi yangu, lakini pia nilifadhaika sana.
Na muda huo ilikuwa labda ni majira ya saa ngapi usiku?
Ilikuwa ni usiku saa 2 kuelekea saa 3.
Kwa hiyo ulipofika pale Abduli hukuwakuta, kwa hiyo ulianza safari ya kwenda nyumbani ama labda uliulizia watu ambao walikuwa karibu labda?
Kwa kweli sikumuuliza yoyote. Maana yake nilijua nini tayari kishatokea. Yaani baada ya kuona tu vile nikagundua, yani akili tu kwanza ilianza kunijia pale pale tu nilivyogeuka nikakuta hakuna pesa. Akili ikanijia tu ikasema hili jambo haliko sawa. Na kweli kufika pale nikakuta hakuna watu, basi nikajua tu hawa watu walikuwa wamenitapeli.
Abduli, kutokana na utapeli huo, nataka uiambie jamii ambayo bado mambo hayo yanaendelea sana katika jamii zetu, ni funzo gani ambayo wewe unataka kuambia sasa hivi wanajamii ambao wanakutazama?
Yaani mimi binafsi kwanza nilijifunza, pia ningependa niwaambie kile ambacho nilijifunza. Jambo nililojifunza pale ni kwamba la kwanza ni kuwa makini Na jambo ambalo linafanyaje linakushughulisha wewe binafsi. Yaani unapokuwa na jambo unataka kulifanya, hakikisha unakuwa makini na bize na hilo jambo. Yaani hata litakapotokea jambo jingine usilipe umakini kama ambalo likupa umakini, kwa sababu mimi nilijitia umakini katika jambo ambalo halikuwa likinihusu.
Na vipi tutawajua watu ambao sio matapeli? Yaani kama sio waganga wa kienyeji ambao sio matapeli na ambao ni matapeli. Kwa masharti ambayo ulikuwa umepewa kwa haraka haraka, Abdul, ili tutoe funzo kwa ambaye mtu anatutazama sasa hivi, tutamjuaje mganga ambao ni wa kweli na ambaye sio wa kweli?
Kwanza kabisa lazima utambue kwamba pesa kama vile, yani mganga akija kukuambia kwamba utapata pesa, yani binafsi yangu tangia pale sikuamini. Yani siamini kuhusiana na waganga tangia pale, kwa sababu ile tukio liliniumiza sana. Kwa hiyo siamini kuhusiana na waganga. Lakini jambo lingine ambalo nimejifunza kwanza kabla ya kuelezea hapo ni kumtanguliza Mungu katika kila jambo. Sawa, mimi nilikuwa na matatizo, lakini je, matatizo yangu nilimweka Mungu katika kutaka kutatua matatizo yangu? Yaani ile siku nilifanya kosa kubwa sana kwamba niliamini kwamba yule bwana kweli anaweza kufanyaje akantimizia mimi matatizo yangu. Kwa hiyo jambo la msingi zaidi ni kumwelekea Mungu, kwamba Mungu yeye ndo anajua shida zetu, na kama ukitaka pesa tafuta kwa kazi, yani fanya kazi, pesa itakuja. So kirahisi kama vile.
Na mtazamaji wangu wa Alute Media, kufikia hapa hatuna la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mwanahamis Swaleh Hassan. Usisahau kusubscribe, comment na like ili wa kwanza kupata habari zetu. Bye bye.